Kama kawaida, kama kawa, naitwaga Topaz GR Mr. Kabrandi Kadogo. Exclusive interview, pata nafasi ya kuzungumza na watu adimu. Tunawafahamu ni watu adimu, lakini huwaga tujui kutofautisha kwa huyu anaitwa fulani, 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 fulani. Ila utakwenda kumfahamu kwa dakika chache ambazo nitakwenda kupiga naye mastori. Naitwaga Topaz GR Mr. Kabrandi Kadogo. Subscribe, like, comment, huwa wa kwanza kupata updates zetu. Hatupowi, hatubowi. Tuondoke duniani chao. Inakuwaje kamkubwa?
Safi.
Misha zikoje?
Siko poa.
Siku leo umeamkaje kwanza?
Siku ya leo nimeamka fresh tu. Nyama.
Au sio? Kundi ya watu adimu inaendeleaje?
Ya adimu ipo poa tu. Muda wote atoga hatuelewi yani.
Hamuelewi muda wote.
Eh.
Au sio? Watu wanafahamu watu adimu lakini hawajui kwenye watu adimu kuna watu wangapi. Maana tunaona kundi tu ina watu zaidi kama 200 kama 500.
Ndio maisha. Watu adimu tupo wanne. Mmoja yupo Marekani, watatu tupo kambini. Yeah.
Unaweza kuwataja labda kwa majina watu wafahamu, maana tunajua tu watu adimu lakini majina ya watu ambao kwenye watu adimu hawafahamiki majina yao.
Ya kwanza ambaye yupo USA, so Agana mtu adimu. So kuna Big Edition, kuna Figel, kuna Doji Bagana mwenyewe ndo mimi hapa.
Doji Bagana.
Doji Bagana.
Doji Bagana.
Yeah.
Au sio? Za ndani ndani kuna watu nasikia nakuita Kontawa. Hiyo inakaaje?
Kontawa, unajua mimi ndo nimebeba mtaa. Yeah, ndio maana nilipanga jina kama na hiyo Kontawa. Yeah.
Unaweza kutuambia labda watu adimu ilianza lini na lengo la watu adimu ni nini?
So watu adimu tumeanza 2020 na ngapi? 21 hivi.
2021.
Yeah.
Mpaka leo.
Mpaka leo tupo.
Lengo kuu la watu adimu ni nini labda?
Lengo kuu la watu adimu. Lengo kuu la watu adimu ni tukuze Bembe to the world. Yaani tunaikuza yani.
Yeah.
Vitu kama na hivyo.
Ni kukuza Bembe to the world. Ndio malengo ambayo labda mliamua mfungue kundi kwa sababu ya kuendeleza Bembe to the world.
Yeah.
Mnaendeleza Bembe to the world kupitia nini?
Kupitia challenge.
Kupitia challenge.
Challenge music. Yeah.
So yani nyinyi watu ambao labda mmependa kufanya challenge na mnaendelea kukuza Bembe to the world.
Yeah.
Okay, hongera sana. Na sasa hivi mmefikia labda hatua gani kwenye upambanaji wa kukuza Bembe to the world?
Sasa hivi tushafikia hatua kubwa sana. Yeah, tumeshafikia hatua kubwa ambayo tumeshafahamika. Yeah, kama na hizo.
Sio. Tuzungumzie kwanza ili. Ilikuwa ni tarehe 21 kama sijakosea. Msanii Nyagomen alitimba mjengoni kwa watu adimu akaja kutoa kadi ya mwaliko kwa sababu ya watu adimu kufika labda kwenye shughuli yake. Unaona, ulimpokea kadi kwa heshima na ilikuwa ni heshima kubwa sana msanii kama Nyagomen kufika mlangoni kwako na kukuletea kadi. Swala kama na hili lilikufikiaje wewe kama mtu adimu?
Swala kama na hilo nilipenda sana alivyokuja kaka mkubwa. Unajua nilifurahi sana alivyokuja, nimepokea swala kwa namna fulani hivi. Yeah.
Haikukuonyesha picha kama ushakuwa mtu mzima fulani hapa nyumbani?
Yeah, so alionyesha picha fulani. Unajua watu wengi walikuwa wanatuchukulia poa tunapofanya vitu vyetu, walikuwa wanachukulia poa. Na hivyo ila alivyokuja ndo alionyesha kama na mimi nishakuwa sehemu fulani. Yeah.
Kama kwenye mastaa ambao wanahesabika na wewe humo.
Yeah.
Au sio? Lakini kwenye party ya Nyagomen sikukuona.
Nilikuwepo pale.
Uliingia saa ngapi?
Nyamwezi nimeingia saa 9, saa 10 hivi.
Saa 10.
Yeah.
Na muda ulikuwa umeandikwa saa 7. Kwa nini sasa uliingia saa 10?
So mimi ni mtu adimu, mimi siwezi kalingana na kama wao, mimi na masaa yangu kufika kwenye sherehe. Yeah.
Masaa ambayo unajipangia mwenyewe. Au sio? Kama watu adimu ulipeleka labda zawadi gani kwenye siku ya msanii Nyagomen?
Siku ile ya nani ya sherehe yake mimi nilikuwa napeleka 100,000, lakini sherehe kutokea namna fulani kama sijui kelele kelele yani. Yeah.
Ikakubidi urudi nyumbani.
Ikabidi nirudi nyumbani maana mimi siwezi nikakaa sehemu ambayo kuna kelele kelele. Mimi nakaa sehemu ambayo zinatulia.
Natulia.
Yeah.
Au sio? Umesema watu adimu mpo watu wanne.
Yeah.
Na mimi nipo kwenye kundi yenu ya watu adimu fans ya Facebook. Bana ilikuwa jana nilikuwa napitia kwenye posti zenu nikaja kuona kuna clip nyingi ambazo labda mnapost tofauti tofauti. Unaona yani unaona unakuta huyu unamposti huyu, unamposti yule kwenye njia zozote za kupeleka Bembe to the world kupitia challenge. Sasa hao watu wengine ambao waga mnafanyia challenge ni watu ambao mnawalipa ama pia nao ni watu adimu?
Hao watu ambao tunafanana tunawalipa. Ya, tukitaka kufanya mtu kazi hata wewe dogo tumemwona dogo amekaa.
Lazima tumpe kitu fulani.
Mpe kidogo. Au sio? Tuongelee pia na hili nalo. Nyinyi ndio mlifanya challenge ya Vibration Supu kama sijakosea. Na mimi mpaka nilicomment nikasema pale kali sana, ambao niliona Facebook. Mliposti clip, mlikuwa maeneo kule mnatengeneza supu fulani, mkafanya challenge kali sana. Lakini baada ya maandalizi labda ya video nilienda nikaenda kukuta uandaaji wa challenge yenu na uandaaji wa video umekuwa kama vimefanana. Vipi? Swala kama na nyinyi ndio mlimpelekea Tolo mkamwambia kuwa Tolo abraza tufanye hiki na hiki itapendeza sana. Ama mliona tu Tolo alivyoona idea yenu kwenye challenge akaamua achukue mzame nayo ama vipi?
Yeye mwenyewe ameona ni kali sana maana amechukua. Sisi tumekubaliana. So unajua sisi ni watu ambao tuna support wasanii. Kama walivyoona ni kali inaendana na video, wakaona wachukua watuambie nini na nini kwenye ile challenge yenu tutachukua vitu fulani. Tukamwambia poa, haina noma, si tupo hapa kwenye kusupport tu. Ya vitu kama na hivyo.
Au sio? Labda ali kwanza ku DM labda mkafanye kazi na Vibration Super alikuwa nani?
Alianza ku DM alikuwa Balenciaga.
Balenciaga. Ndio alikuwa mtu wa kwanza ku DM. Au sio? Msanii kama Balenciaga ku DM kwenye akaunti zako labda za social media, hicho kitu kama kilikufikia kwa hatua gani, ama kufanya video na director kama Tolo na Balenciaga, hivi vitu vilikufikiaje labda wewe kama mtu wa dimu?
Hivi vitu ni vitu tu poa tu, maana ni kawaida.
Ni kawaida.
Yeah.
Au sio? Unavyojiona sasa hivi umefika level gani toka 2021 ulivyofungua kundi ya watu adimu mpaka leo?
Sasa hivi nimeshakuwa level kubwa sana, maana vitu ambavyo navifanya ni vikali sana. Yeah.
Sio? Kujiongeza ni kwingi. Kujiongeza ni kwingi.
Najiongeza sana. Nafanya ubunifu sana.
Au sio? La kumalizia, ilikuwa ni juzi usiku tuliona posti za wasanii, ambaye alikuwa kwanza kuposti kwenye akaunti yake alikuwa ni msanii Dick Real kama sijakosea. Baada ya kuja kuona ameposti Recognition Nyagomeni na wengine wakaendelea kina Chance Kivuruge, au sio? Walikuwa na posti ambao walikuwa labda tuseme kwenye kikao cha wasanii ambao wana lengo la kupeleka Bembe to the World, lakini hatukuona watu adimu. Hiyo inakaaje?
Watu adimu so watu adimu hatukukuwepo kweli. Ya, na watu adimu hatukujua swala kama na hiyo kabisa, hatujafahamu.
Tuseme kadi haijafika kabisa, Au sio?
Haijafika huko.
Sikio ulikuwa unaongelea Bembe to the World, wataipelekaje Bembe to the World labda kimataifa? Yeah, na waliongea vitu vingi sana japokuwa watu hawakuposti clip ambazo walikuwa wanaongea vitu kama na hivyo. Siku hiyo hiyo kufika majira kama saa 7 usiku, msanii ambaye ni content creator pia ambaye tulikuwa tunafahamu kuwa ana lengo la kupeleka Bembe to the World kimataifa, ambaye ni Kenny Mtusafi akaposti, walikuwa na kina Mbuzi Lunya, nadhani unamfahamu, ambaye ni mtu wake ambaye sasa hivi yupo karibu naye sana. Kina Mbuzi Lunya walikuwa mastaa wengi sana, walikuwa wanasema hivi kwenye video yao kwamba sisi lengo letu sio kupeleka Bembe to the World, lakini lengo letu sisi ni kupeleka Nyarugusu International. Unaona, swala kama hilo kwanza limekufikiaje kama wewe mtu wa dimu ambaye lengo lako wewe pia ni kupeleka Bembe to the World, na ukiangalia mtu ambaye labda ulikuwa unasema huyu hapa ametangulia kabla yangu, na labda tuweze tukasaidiana tupeleke Bembe to the World mbele watu waione, anakuja kuongea kitu kama na hicho, wewe kilikufikiaje?
Mimi kwanza ninaweza nikasema, naweza nikaongea ni upumbavu kwanza. Aliongea kama azipo. Maana unajua sisi tunatakiwa tupeleke Bembe to the World duniani nzima, ijulikane sehemu yote ile. Ya. Na pia tunapeleka na Nyarugusu yetu pia. Unaona? Mimi naweza nikasema ni utoto unamsumbua bado. Ya.
Watoto wanamsumbua bado. Au sio?
Yaani anafanya fanya anapelekwa, yaani kama si yaani anafanya vitu ambavyo havielewi.
Anaongea kitu ambacho hakifahamu. Au sio? Baada ya msakata kama na ulo, msanii Nyagomeni akaja kucomment akasema kuwa nyie madogo kutokuwa na heshima kwenu kutawafelisha dadeki zenu. Kwanza na walamba block na walamba block madogo yenu, yani watu tuna waheshimu, kumbe nyie mna utoso ndani yenu. Alafu nasema tena kuhusu swala la Bembe to the World liacheni kabisa, na Nyarugusu wewe haikutambui kwa sababu hatujui ulipozaliwa ko Nyarugusu iache Kenny mtu safi. Alafu mambo ya wasanii usiwe na Usio unafanyeje? Usio unahusika. Usio unahusika ndo alisema. Cause swala kama na hili pia msanii Frank akaja comment, ukitaka upotee anza kwenda tofauti na wenzako. Umeona nguvu nyingi, umeona nguvu za watu wengi. Sijui sema tu mwanga unanisumbua. Umeona nguvu nyingi zako zipo kwa Wabembe. Why ufanye hivyo? Bora ungemute. Cause tuseme wasanii wamepaniki sana na wasanii wengi hawajapendeza swala kama na hilo, na watu kama nyinyi ambao mnapeleka Bembe to the world duniani, labda mngetoa kitu cha kumshauri Ken Mtusafi kwa swala ambalo alilifanya.
Hilo cha kumwambia cha kumwambia tena siku nyingine asithubutu tena kuongea hivyo, maana alivyoongea vibaya, aliongea vibaya sana. Ya mtu aweze kaongea vitu kama na hivyo. Huo ni upumbavu kabisa, mimi naweza kusema ni upumbavu.
Ni upumbavu kabisa.
Maana sisi wote hapa tupo kwa ajili ya kusupport wasanii wetu, tupo kwa ajili ya kupeleka Bembe to the world, tuzidi kukua na pia kupeleka Nyarugusu yetu. Ya vitu kama na hivyo. Kwa hiyo siku nyingine mimi naweza nikamwambia asiongee vitu kama na hivyo tena. Ya.
Au sio?
Ndio kitu naweza nikamshauri.
Neno moja labda kwa watu wanakutazama kwa muda huu.
Ni moja. So neno la kuambia sina kabisa.
Una kabisa. Yaani maneno yamekuishia.
Ya, ameniishia.
Au sio? Nimependa sana kwa muda wako.
Okay.
Bana anaitwaga Tovas JR Mr. Kabrani Kadogo. Chukua muda mchache kuongea na watu adimu. Huyo hapa ni mtu adimu. Nyago alikwambia kuwa amewapelekea watu adimu kazi, yeye pia kumuona ni adimu sana. Hii hapa ni media yako pendwa, subscribe, like, comment wa kwanza kupata update zetu. Hatupowi, hatubowi. Tuonane duniani, chao.